Na sasa tuzamie hili ambapo mwakilishi wa kike wa kaunti ya Homa Bay Joyce Atieno Osogo Bensouda amelaani kitendo cha kutekwa nyara kwa wakosoaji wa serikali, akitaka vyombo vya dola kutafuta mbinu mbadala za kukabiliana na upinzani. Akiwahutubia wanahabari afisini kwake katika mji wa Homa Bay, Osogo alisisitiza haja ya kukomesha tabia hiyo, akiitaja kuwa isiyo ya lazima na isiyo ya tija. Vilevile alitaka serikali kuchukua hatua mara moja ili kukomesha utekaji nyara huo ambao umezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa Wakenya. Mbunge huyo alitaka idara ya upelelezi wa jinai DCI kuchunguza kwa kina matukio hayo ambayo aliyataja kuwa swala litakalokuja na vilevile kukandamiza taifa. Alisisitiza kuwa vitengo kama hivyo vinadhoofisha misingi ya kikatiba ya nchi na maendeleo ambayo imepewa katika kudumisha haki za kidemokrasia.
Okay. They come with their funds. Okay. So the platforms. Right.
Abduction is not a solution. We want to condemn this in the strongest terms possible. Whoever is doing it, whether it's a local person, a layman, the police, the DCI must take charge. The IG must be in control. The issues of abduction of people's life is not drama to be played about, to be politicized. Gone are the dark days. This business of abduction, we have law in this country. Let law take its course.
Na